Kwa sababu nimeona kila mtu anaongelelea 2027 akitaja jina Raila na Kalonzo. Watu hawajui ya kuwa Uhuru Kenyatta anaua kwa sasa vile tunaongea hivi. Uhuru Kenyatta anaua Azimio. Uhuru Kenyatta ndiye anaua Azimio. Juu ukiangalia saa hii Uhuru Kenyatta alikuwa huko Ukambani akasema atasupport Kalonzo. Na Uhuru Kenyatta akakuwa Ukambani akasema support hii ni ya bipartisan. The same time Uhuru Kenyatta amekuwa jana ni on Sunday ametuma Maina Njenga pale Nyeri. Amekuwa na mkutano kubwa sana ambapo nitaungana na mbunge vile amesema Ruto kupata kura nyingi sana Mount Kenya 2027 ni ngumu. Na kulingana na vile siasa imeanza kuchezwa saa hii, kulingana na mimi, hii ni maoni yangu, 2027 naona Uhuru Kenyatta atasimamisha Kalonzo, si Azimio. Uhuru Kenyatta ataweka Kalonzo, atasimama kama rais, na hii side ya Azimio na hii side ya Kenya Kwanza, naona ni kama Raila Odinga kiongozi wa Azimio, kuna uwezekano kwa sababu ya mambo ya kisiasa akasupport William Ruto 2027, kwa sababu mi chenye najua Raila Odinga hawezi support Kalonzo kwa sababu ya issues nyingi sana zenye zimewahi tokea huko nyuma zake na Kalonzo. Tunajua hiyo siasa ya Raila na Kalonzo. Na kama wewe ni Mkamba uko hapa, unatarajia Raila support Kalonzo, then unaota. Wacha nikueleze kwa nini Raila hawezi support Kalonzo. Kitu kimoja. One, peke yake tu, si nyingi. Raila hawezi support Kalonzo kwa sababu Kalonzo ndiye alifanya Raila kukuwa rais 2007. Kalonzo Musyoka ndiye alifanya Raila kukuwa rais 2007. Wakati Raila alipata kura nyingi kuliko Kibaki, yule mtu mwenye alienda kusaidia Kibaki mpaka Kibaki akaonekana is a national figure ni Kalonzo, ndiye alienda karibu. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo kitu, sidhani kama Raila anaweza support Kalonzo. Raila anaweza support Ruto kwa sababu Ruto alimsaidia akakuwa prime minister. Unaona, 2007 Ruto alisaidia Raila akakuwa prime minister. At the same time Kalonzo akasaidia akaua Raila, badala Raila kuwa rais, Raila akakuwa nje. Kumbuka pia Kalonzo ndiye alitoroka na ODM. Kalonzo Musyoka huyu ndiye alitoroka na ODM akaenda nayo, Raila akabaki bila chama. Ikabidi Raila ameingia ingia ameenda mpaka huko nini Meru, ndiye akapata chama. Anaitwa sijui nani Manyara, ndiye akapata chama. Raila alikuwa bila chama kwa sababu ya Kalonzo. So Mr. Speaker, kulingana na mimi na vile naona saa hii Uhuru Kenyatta na Raila hawawezi sikizana kisiasa kwa sasa. Juu Uhuru Kenyatta amesema yeye 2027 na pesa zake zote, hata kama atakuwa maskini, ataweka kwa Kalonzo. Raila mwenyewe alikuwa amesema ataweka kwa Kalonzo, lakini after some months umeona yeye amebadilika, akasema sasa, umesikia speaker amesema Raila anakuja na bomu 2027. So kama Ruto atasimama 2027, Kalonzo asimame 2027, Raila asimame 2027, wewe unadhani kuna mtu ataweka Ruto chini? Tuseme Ruto asimame, Raila asimame, Kalonzo asimame? Sidhani. So mimi Mr. Speaker, kulingana na mimi na ile siasa yenye inachezwa Kenya na vile mambo imeanza kuonekana saa hii, angalia Azimio yote, kila mtu amekataa bipartisan. Ni nani anakubali? Nani amesema mimi nakubaliana na yale maneno ambayo yalizungumzwa pale Bomas? Si ni Raila peke yake. Nani mwingine amekubali hiyo side ya Ruto? Si ni Ruto. Wakina Eugene wamekataa. Kwa hivyo hivi ndio tunaanzanga. Hata ile ya handshake ilianza hivi. Oh, sisi tumekataa, lakini Raila na Uhuru wakakubali. At the end of the day wakashikana huko mbele. So hata hii naona ikienda hivyo, naona ikienda hivyo, na mtu mwenye ataumia sana ni Kalonzo Musyoka.
Hebu ngoja tu kidogo ule aongee. Hiyo kitu imemchoma sana, wacha aongee.
My friend, acha kusimama kwa floor kudanganya watu.
Angalia kamera tafadhali.
Huwezi ambia watu eti Kalonzo ati ni kama ametegana na Raila. Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu ukiangalia wakati wenye Uhuru walikuwa wanatembea na Raila, Kalonzo alikuwa ndani, si ni kweli? So saa hii unajaribu kusema ni kama Kuna mahali nani, unajua ile kitu imefanyika yenye nataka kukuelezea mbunge mwenzangu, yenye unaweza kosa kujua ni kwamba Raila amefanya kuficha white kwa sababu anakaa ni kama kuna mahali amewekwa na Ruto. Na mimi najua Raila mzuri. Raila si mtu ati wa kubahatisha. Anajua kucheza game vizuri. Anacheza game kwa wakati huu, mbele yake anaenda anaambia Kalonzo, Kalonzo tosha. Tena nani Uhuru na yeye aseme Kalonzo tosha. Sasa hawa watu wawili wakiongea hakuna kitu ingine itafanyika. Na tena for your information, mimi sijui uko pande gani, lakini saa hii ukiambia Wakenya wapige kura saa hii, nakwambia hata ukisimama na Ruto utamwangusha. Tutakupigia ndio kwa sababu tunataka kumwangusha. So Wakenya wamechoka. Si ati na kwamba na ule mtu atasimama kando na nani atapita. Asanteni.
Mheshimiwa, hapo hapo tuko na swali kwanza. Wewe unaona kati ya Kalonzo nani anaweza enda kwa debe 2027 na atishe huyu daktari? Ni Kalonzo ama ni Raila? Hiyo ni ngumu. Kati ya Kalonzo na Raila, nani anaweza letea huyu jamaa jasho?
Yule mtu anaweza Yule mtu anaweza letea huyu mtu jasho ni Kalonzo, Sio Raila.
Ashindwe hata kulala. sio Raila. Okay. Sawa. Ulikuwa na okay.
Nilikuwa nataka niulize swali na ni muadvise. Nataka tu ajibu hii swali. Wewe ni supporter wa Kalonzo, si ndio? Supporter wa Azimio. Lakini 2027 una prefer Kalonzo kuliko Raila, si ndio? Sio ni kweli? Sema yeye ama hapana? Si ni ukweli? Nataka tu ujibu hii swali. Ukijibu hii swali nitaamini kweli Kalonzo atakuwa rais. Secretary General wa Wiper ni nani? Ya kwanza. Chairman wa Wiper ni nani? Ya tatu, Treasurer wa Wiper ni nani? Wewe unajua wa ODM ni Sifuna, wa UDA ni Malala. Chairman wa ODM ni Arati, wa UDA ni Mbarire. Nitajie chairman na secretary general wa Wiper ni wakina nani? Ukishataja watu wawili, nitaamini Kalonzo atakuwa rais.
Ndugu yangu, najua wewe unajua unajaribu kunifanyia kamtihani kadogo. Ile kitu yenye hujui ni kwamba so kwa wakati huu huwezi sema ati Kalonzo unajaribu kuongea kuhusu mambo na hii maneno yenye unaongea, kwa sababu ukiongea hiyo maneno kwa wakati huu, wacha 27 ikaribie ndio utaelewa yale maneno ninayoyaongea, kwa sababu utapata wale watu wamejipanga kama vile walikuwa wamejipanga wakati wa Raila. Mimi sitaki ati ya kwamba napiga Raila, hapana. Ukweli ni kwamba mimi najua kwa wakati huu Raila amejua vizuri anaweza simamisha Kalonzo na Kalonzo anaweza backupiwa na kila mtu. Na for your information, kuna kitu yenye nataka uelewe. Utaona hata kina hawa huyu mjamaa Wajackoyah, utaona wote wameungana wote na wamesema Kalonzo tosha, na hivyo ndio hata hawa watu hata hawatakuwa na shida yoyote. Ile kitu watakuwa wanataka, by the way, hawatafanya hivyo kwa sababu ati wanahitaji Kalonzo ama nani. Watafanya hivyo kwa sababu wanataka mtu mmoja tu wa kung'oa huyu mtu mamlakani. Asante.
Na mheshimiwa, kuna swali umekuwa.